Lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ya kudaiwa.
Biblia yaeleza watu waliolipa deni, mmoja wao alikuwa tajiri tena mtoza ushuru, mtu huyo jina lake Zakayo. Zakayo, Yesu alipoingia nyumbani mwake, Zakayo alisimama akamwambia, Bwana Yesu, tazama nusu ya mali yangu nawapa masikini, na kama nilichukulia mtu kitu chochote nitamrudishia mara nne zaidi ya hicho kiwango. Zakayo alifanya hivyo sababu wokovu ulikuwa umeingia nyumbani mwake. Nawe lipa deni.
Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa. Ya kudaiwa. Ndugu mpendwa, washangaza unapokwenda kopa kwa jirani yako, waenda na sura ya upole iliyojaa tabasamu,
Kwamba ndugu yangu nikope nitakulipa kesho, badala ya kumlipa kesho,
badala ya kumlipa kesho. Imekuwa miaka nenda rudi, kila anapokudai wamjibu kwa ghadhabu,
kama vile jirani yako hakudai, badala ya kumlipa kesho,
badala ya kumlipa kesho.
Kumlipa kesho.
Imekuwa miaka nenda rudi, kila anapokudai wamjibu kwa ghadhabu.
Jirani yako huyo, ndugu yangu, wewe washangaza.
Ndugu mpendwa, washangaza unapokwenda kopa kwa jirani yako, waenda na sura ya upole iliyojaa tabasamu,
Kwamba ndugu yangu nikope nitakulipa kesho, badala ya kumlipa kesho,
badala ya kumlipa kesho. Imekuwa miaka nenda rudi, kila anapokudai wamjibu kwa ghadhabu.
kama vile jirani yako hakudai, badala ya kumlipa kesho.
Badala ya kumlipa kesho, imekuwa miaka nenda rudi, kila anapokudai wamjibu kwa ghadhabu.
Kumlipa kesho, jirani yako huyo, ndugu yangu. Na kushauri mimi Elisha, ndugu, ulipe deni,
Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa.
lipa deni, hajazimia moyo, usije ikosa mbingu.
Ndugu mpendwa, lipa deni kabla mwenye deni hajazimia moyo, sije ikosa mbingu sababu ya kudaiwa.
Oh, lipa deni we, ah, wewe ndugu yangu we,